Mtazamaji, sasa tuangazie makala yetu mafupi. Sekta ya jua kali katika kaunti ya Kericho inapata umaarufu kwa mafundi wa magari na wasanii wenye ujuzi ambao mchango wao unasaidia sana sekta ya ujenzi, vyuma na magari. Licha ya ustadi wao, wafanyakazi kama Margaret Mbinu na Joseph Mkanya hawana vyeti rasmi, hali inayowakwamiza kufikia uwezo wao kamili. Juhudi za utambuzi wa ujuzi almaarufu RPL kuthibitisha rasmi ujuzi wao ama ujuzi wa mafundi hawa na kuwapa fursa ya kutambulika ili kupata nafasi bora za kiuchumi zinakosa. Mwanahabari wetu Collins ameandaa makala Mafanikio ya Wasakatonge Juani.
Katika kaunti ya Kericho, sekta ya jua kali ndiyo uti wa mgongo wa uchumi. Mafundi wa magari na wasanii wana mchango mkubwa katika sekta muhimu kama ujenzi na vyuma, miongoni mwa mengine. Hata hivyo, wengi wa mafundi hawa hawana vyeti rasmi, jambo linalowafanya washindwe kupata fursa zaidi. Margaret Mbio na Joseph Mkanya ni mfano wa mafundi hao, wamejijengea jina kupitia uzoefu wa vitendo bila msaada wa vyeti rasmi.
Mimi mwenyewe najua kuunda vitu kama jiko hiyo ya udongo na najua kugonga vitu kama karaya. So nilikuwa naomba jua serikali watu recognize kama jua kali, so that saa zile nimeenda kutafuta kazi pale pengine kando, saa zingine tunaulizwa ni nini sababisha kujulikana mimi ni one of the jua kali.
Mimi sijajifunza kazi yoyote, yani sijasomea kazi yoyote, lakini niko na uwezo ya kutengeneza kitu kuliko ya mwenye amejifunza.
Wawili hawa ni kielelezo cha ujuzi uliopo katika sekta ya jua kali hapa Kericho, walioukuza kupitia uzoefu badala ya masomo rasmi. Margaret amepata heshima kama mchoraji hodari, huku Joseph akiaminika kama fundi mahiri katika jamii. Hata hivyo, ukosefu wa uthibitisho rasmi umewazuia kukua na kuathiri aina ya wateja na miradi wanayoweza kushiriki.
Tunafanya tu, lakini ukienda kuomba kazi mahali unaitishwa vitu mingi yenye inafanya huwezi fuata hiyo kazi, hauna vitu yenye inatakikana.
Msukumo wa utambuzi wa ujuzi Kericho ni hatua ya kuziba pengo hili kwa lengo la kutoa vyeti kwa wale wenye ujuzi bila mafunzo rasmi. Kupitia RPL, mafundi kama hawa wanaweza kupata kazi bora, wateja zaidi na mitandao pana ya kitaaluma na kubadilisha sekta ya jua kali kwa kutambua vipaji ambavyo vimepuuzwa kwa muda mrefu. Vyuo vya mafunzo ya ufundi kama chuo cha ufundi cha taifa cha Bureti ni mojawapo ya vyuo vinaongoza katika kutekeleza RPL kwa mafundi wa Kericho. Taasisi hizi zinatumia tathmini na majaribio kuthibitisha ujuzi wa wafanyakazi na kuwapa nafasi sawa wale wasio na elimu rasmi.
The challenge facing the informal sector is that for a long time they have really worked on their own. But this is the time when the government is coming on board to support them. And therefore, as an institution, we support the government initiative by reaching out. Once we reach out to them, we hold their hands that this is the way we can appreciate the way you contribute significantly to the economy of the country.
Kadri msukumo wa RPL unavyozidi kuimarika, uchumi wa kaunti ya Kericho unatarajia kunufaika na wafanyakazi wanaothibitishwa rasmi. Mafundi kama Margaret na Joseph watapata nafasi ya kudhihirisha ujuzi wao katika soko rasmi na kuunda mustakabali mpya wa sekta ya jua kali. Wafanyakazi hawa wana matumaini juu ya fursa zinazotokana na RPL. Wanaona maono ya siku zijazo ambapo mafundi wa jua kali wanapata heshima na kutambuliwa wanavyostahili, wakipandisha hadhi yao na kuvunja vizuizi vya muda mrefu kwa kutambulika rasmi. Wanaamini wanaweza kupanua biashara zao, kupata kazi za malipo ya juu na kuwa wanachama kamili wa wafanyakazi wa kitaaluma. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.
Tuangazie taarifa nyingine.